Ukisoma kwenye Efeso ile sura ya 5 utaona pale anazungumza ya kwamba mfufuke katika wafu. Anazungumza juu ya vifo ama mauti inayotokezea kwa jinsi ya roho. Kwa hiyo anazungumza juu ya kuwa dhaifu. Huu dhaifu anaozungumza ni mashambulizi yanayotokezea kwenye mlango wa imani. Kwa maana kwenye kitabu cha Warumi sura ya 14 anasema aliye dhaifu mkaribisheni, dhaifu si kwa jinsi ya mwili, mdhaifu kwenye eneo la imani. Ndio pale chini akasema ya kwamba na tendo lolote lisilotokana na imani hilo ni dhambi. Kwa hiyo unashiriki meza ya Bwana, lakini unadumaa kwa tafsiri nyingine kwenye maisha yako ya kiroho. Kwa hiyo ni eneo nyeti kuliko unavyodhani. Ni heri ya mtu ambaye hakuwahi kushiriki meza ya Bwana kuliko mtu anayeshirikishwa meza ya Bwana au anayeshiriki meza ya Bwana isivyo stahili. Ni heri ambaye hajafanya nini? Hajashiriki. Tunapokutana mahali hapa kushiriki meza ya Bwana, kuna ambaye anashiriki, kuna ambaye anashiriki sahihi, na kuna mtu ambaye anashiriki isiyo sahihi, na mwingine hashiriki kabisa. Ni heri yule asiyeshiriki kabisa kuliko yule ambaye anashiriki isivyo stahili. Kwa nini? Huyu ambaye hashiriki kabisa, kwa tafsiri nyingine tungeweza kusema kama ni mpira, tumetoka nini? Draw. Lakini huyu ambaye anashiriki isivyo stahili, maana yake anaingia akiwa yuko vizuri, anatoka kwenye ibada ya meza ya Bwana akiwa amepata hasara ya vitu vitatu. Anaingia akiwa na afya njema, kwa kule kushiriki inaleta magonjwa. Anaingia akiwa na afya njema, kwa kule kushiriki inamletea udhaifu. Anaingia akiwa na afya njema, kwa kule kushiriki anadumaa kiroho. Na ndio maana tuna watu wengi wanashiriki meza ya Bwana sana. Tuna watu wengi sana ambao wanafanyiwa vitendo vya imani sana, lakini tuna watu wengi sana ambao imani zao hazikui hawa. Lakini Mtume Paulo anasema kama mngejipambanua wenyewe msingehukumiwa. Kama tungejipambanua kwa habari ya meza ya Bwana tusingefanya nini? Tusingehukumiwa. Kwenye meza ya Bwana kuna damu na kuna mwili. Ukisoma kwenye kitabu pia kile cha Luka ile sura ya 22 kuanzia ule mstari wa 19, Yesu wakati yuko na wanafunzi wake kwa habari ya kuwashirikisha meza ya Bwana, Luka sura ya 22 mstari wa ule wa 14 na kuendelea. Hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye, akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye nyinyi kwa nyinyi. Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Alafu anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Akieleza hapo siri moja, akasema ya kwamba kikombe hichi, anapozungumza juu ya damu yake, anasema hii ni kikombe cha agano jipya ama damu ya agano jipya, ya kwamba imwagikayo kwa ajili Yenu. Maana yake ni kitendo kinachofanyika saa hiyo hiyo wakati mtu anashiriki. Haleluya. Yaani kwa tafsiri nyingine hivi ya kwamba ni kitu kilicho hai ambacho kinafanya kazi katika upya saa ile mtu anashiriki. Ndio maana nasema inayomwagika, awaambia kwamba itakayomwagika, kwa sababu wakati huo bado hajapelekwa msalabani. Anawaambia kwamba inayomwagika maana yake kama vile saa hii nilivyo hai na jinsi ambavyo ninafanya vitu katika uhai huu, kama nilivyo hai, hiyo damu itakuwa hai utakapoitumia. Kwa sababu ndio maana nawaambia kwamba inayomwagika, inayotenda kazi kwa ajili. Lakini haikutosha, anawaambia ya kwamba ni kwa ajili ya unaposhiriki meza ya Bwana unatangaza mauti ya nani? Ya Bwana, hata anapofanya nini? Anapokuja. Unaposhiriki damu na mwili unatangaza mauti. Maana yake ni kubwa na maana yake ni pana zaidi kuliko ujio wake. Labda watu wengi hawezi kuelewa hii, labda niseme hivi. Kuja kwa Yesu hakukuwa na nguvu kama kufa kwa Yesu. Faida ya kuja kwa Yesu juu ya uso wa dunia, faida haikuwa kubwa kama faida iliyopatikana wakati wa kufa kwa Yesu. Hakulinunua kanisa wakati anakuja, alinunua kanisa wakati anakufa. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba tumenunuliwa sio kwa kuja kwa Yesu, ila kwa nini? Kwa damu yake. Kwa hiyo tulinunuliwa kuwa mali ya Mungu wakati wa kufa kwa Kristo, wa kufa kwa Yesu. Hakushughulikia hati ya mashtaka alipozaliwa, alishughulikia hati ya mashtaka alipokubali kufa. Yaani hivi, dunia nzima, kwa sababu tumetenda dhambi, wote tulikuwa tunapaswa kufa. Tuko pamoja? Kwa sababu kwa Warumi 8 mshahara wa dhambi ni nini? Kwa hiyo wote tulipaswa kufanya nini? Kufa. Hayo ndio ilikuwa majibu ya watu wote, tulikuwa tunapaswa kufa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kitabu cha Mwanzo Mungu alimwambia Adamu, siku utakapokula matunda ya mti ambao nimekuagiza usile, utakufa kwa hakika. Kwa hiyo kwa sababu ya kutokutii tulipaswa kufanya nini? Kufa. Akaja Yesu akasema, jamani, ninanunua kesi, nataka hawa watu wote wawe hai. Alipofika hapo, Ibilisi akasema no, hawa watu ni lazima wafe, vinginevyo apatikane atakayekufa ili hao ni waachiliwe. Yesu akakubali kubeba hatia za hao watu, akabeba hatia ya ulimwengu. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba wakati yuko pale msalabani akalia, baba yangu, baba yangu, mbona umefanya nini? Mbona umeniacha? Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimwangalia Yesu akamwona Yesu amebeba dhambi wakati hakuwa na nini? Hakuwa na dhambi. Alibeba dhambi ya dunia, alibeba dhambi za watu. Kwa hiyo ilikuwa imetupasa sisi tufe, lakini ikabidi yeye apande msalabani ili sisi tusife. Kwa hiyo akafa kwa ajili yetu ili sisi tuwe nini? Tuwe hai. Na kwa kile kitendo cha yeye kufa ikasababisha, ndio maana kwenye maandiko yanasema ya kwamba alifuta hati ya nini?
Ya mashtaka ambayo ilikuwa inatushtaki, ile hati ya mashtaka aliyoigongomelea wapi? Pale msalabani. Hakuigongomelea msalabani wakati anazaliwa, aligongomelea msalabani wakati anafanya nini? Wakati anakufa. Kwa hiyo anaposema ya kwamba anayekula mwili na damu anatangaza mauti yangu, maana yake ina maana kubwa kuliko ujio wa Yesu. Maana kuna haki ambazo unapata, kuna uhuru ambao unaupata katika Mungu ambao usingeweza kuupata sehemu nyingine. Kuna jinsi ambavyo Ibilisi anapoteza uhalali wa kutawala maisha yako na uhalali wa kushikilia vitu fulani fulani kwenye maisha yako kwa sababu ya kitendo hicho tu cha hapo msalabani. Haleluya, haleluya. Ndio maana sasa akasema ya kwamba atakayekula mwili wangu na kuinywa damu yangu atakuwa na uzima. Atakuwa na uzima upi? Kwa sababu alipopanda msalabani, kwa sababu sisi tulipaswa kufa, yeye akafa. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba wakati Yesu anakufa na sisi tulifanya nini? Tulikufa. Kwa hiyo wakati anapanda msalabani, anagongomelewa msumari pale msalabani, anachoma mkuki pale msalabani. Wakati anakufa Yesu, wakati anasema ya kwamba yote yameisha, historia mpya ndipo ilipoanza. Haleluya. Na wakati huo ndipo kanisa nasi tulikufa. Sasa ukijua hii siri ni raha sana. Wakati huo ndipo na sisi tulifanya nini? Tulikufa. Tulikufa tusiwe mali ya shetani tena. Kwa hiyo tukafa kuwa mali ya nani? Ndio maana Yesu angelikuwa amekufa alafu akufufuka tena, ingelikuwa ni hatari sana. Haleluya. Ndio maana hata Wayahudi walipojua ya kwamba atakapokuja kufufuka kuna vitu vingi vitatokezea vikubwa kuliko alivyokufa, hata viongozi wakawaambia kwamba nendeni, huyu jamaa alisema atafufuka siku ya tatu, na uongo huo utakuwa ni zaidi sana, na ataokoa wengi zaidi, na wengi watamwamini kuliko hata wale wa mwanzo. Wekeni ulinzi. Ndio maana ulinzi ukawa ni mkubwa, kwani ili asije akafufuka, lakini yule mwanaume akafufuka. Unapokula mwili wa Kristo na unapoinywa damu ya Kristo, maana yake unasema jamani, huu ni mwili wa mtu ambaye alichinjwa. Unapochukua damu unasema huu ni uhai wa mtu ambaye alikufa. Unapovichukua pamoja unasema ya kwamba ninakunywa uhai wa mtu aliyekufa. Kwa hiyo na mimi katika hivi nilikufa na huyu, na katika mimi sasa siishi tena kwa mimi, ndio maana ninakunywa damu yake, ili uzima wa huyu ambaye ninakunywa damu yake ndio huo uzima wangu. Ndio maana Mtume Paulo anasema sio mimi sasa naishi, ila ni huyu ambaye uhai wake uko ndani yangu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Walawi sura ya 17 mstari wa 11 ya kwamba uhai wa ng'ombe uko kwenye nini? Uko kwenye damu ya ng'ombe. Uhai wa mbuzi uko kwenye nini? Uko kwenye damu ya nini? Kwenye damu ya mbuzi. Ya kwamba mtu yoyote anapochukua damu ya mbuzi akanywa, tafsiri yake amekunywa uhai wa nini? Uhai wa mbuzi. Amekunywa kisusio cha ng'ombe, amekunywa damu ya ng'ombe, maana yake amekunywa uhai wa nani? Wa ng'ombe. Maana yake huyo mtu akiwa amekunywa uhai wa ng'ombe, maana yake kuna uhai ambao unaishi wapi? Ndani yake. Na uhai ambao unaishi ndani yake ni uhai wa ng'ombe. Kama ng'ombe anaishi ndani yake, yeye ni nani? Kristo Yesu asifiwe. Alafu unashangaa usiku nakimbizwa na simba, mtumishi, nakimbizwa na simba na mbwa, kumbe wewe ni mnyama. Zekaria 9:11 anasema hivi. Zekaria 9:11. Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako. Hebu sema damu ya agano langu. Kwa hiyo ni lazima sasa, ili uweze kushiriki meza ya Bwana, lazima hiyo damu unayoenda kushiriki iwe ni Lazima uwe na agano na huyo mwenye damu, ili hiyo damu iwe ni damu yako ya nini? Ya agano. Alafu hiyo damu sasa ikiwa damu yako ya agano, anasema utatoka kwenye nini? Kwenye shimo. Kwenye shimo. Angalia mstari wa 11, kwa habari zako wewe na kwa sababu ya damu ya agano lako nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Ule mstari wa 12 utaona anazidi kuongea, sema anazungumza mstari wa 12 pale anasema, irudieni ngome enyi wafungwa wa tumaini. Kwa hiyo anazungumza juu ya wafungwa, lakini wafungwa wanaitwa wafungwa wa tumaini kwa sababu tu ipo damu. Haleluya. Yaani tumeshikwa, tumefungwa, tuna watu ambao wamefungwa, lakini jinsi ambavyo unaweza ukapata ufunguo wa kuitumia damu ukatoka kwenye hilo gereza, utatoka kwenye huo hicho kifungo. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu tunayo damu ya tumaini. Damu ya Kristo ndio tumaini letu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaweza, kwa mtu ambaye ana maarifa ya Kristo, tutaenda kushiriki meza ya Bwana. Upo kwenye gereza gani? Unajua wewe. Kwenye lile gereza ambalo upo sasa, unaenda kwa maarifa ya Kristo ya kwamba Mungu, ninakuja kwako, nitakaposhiriki uhai wako, ninaomba hiyo damu ikanifutie hati za mashtaka, ikafute hati za kumilikiwa. Hiyo damu ambayo ninaenda kushiriki ikanitoe kwenye shimo, ikaniondoe kwenye laana fulani, ikaniondoe kwenye magonjwa fulani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kwenda mbali zaidi sasa, unaweza ukasimama mbele za Mungu na sadaka. Ukitaka kwenda mbali zaidi, ambayo sasa sadaka hiyo unailenga kwenye gereza ambalo unaona ya kwamba hili ni gereza ambalo limekuwa sugu. Kila mara najikuta kwamba niko kwenye hili gereza. Kila mara najikuta kwamba niko kwenye hili gereza. Najaribu kupambana kutoka, najikuta bado nimerudi kwenye hilo gereza. Kwa unaenda mbele za Mungu na sadaka. Unakaa nayo mbele za Mungu hiyo sadaka. Unaomba haswa, kama ni toba unatubu sana na kusimama na hiyo sadaka. Labda Mungu kupitia sadaka hii na kupitia kitendo ambacho Kristo alikifanya pale msalabani, ambacho ninaenda kushiriki mwili wako na damu yako, ninaomba nitoke kwenye hili gereza. Haleluya. Na kwambia utajishangaa kwamba uko ng'ambo nyingine tena. Unaenda mbele za Mungu sio katika agano lililopita. Sasa hii unaweza ukawa na upana mkubwa ya kwamba Mungu, ninajua ziko damu ambazo zilimwagika. Wako watu ambao walitoa sadaka za damu za wanadamu. Wako watu ambao walitoa sadaka mbalimbali. Hizo sadaka zote zilikuwa ni sadaka za kiagano. Lakini Mungu, ninajua hizo sadaka ulisema ya kwamba hizo ni sadaka ambazo watu walitoa, lakini si katika agano jipya. Kwa sababu katika agano jipya ni damu moja iliyomwagika, ambayo hiyo ndio ikafanyika kwa Alfa na ya kwamba tangu Yesu alipokuja juu ya uso wa nchi, akapanda msalabani, akaimwaga damu yake, hatuna kafara nyingine yoyote ya damu. Hakuna. Haleluya. Kwa hiyo kama ni maisha unayatafuta, ni yale maisha ya ushindi ambayo yaliletwa na Kristo alipokufa. Haleluya. Kama ni uzima unatafuta, ni uzima wa agano jipya. Kama ni uchumi unautafuta, ni uchumi wa agano. Kwa kama ni kitu tunatafuta, tunatafuta kitu katika agano jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu ameelewa? Kuna